Mambo vipi?
Habari bwana.
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa.
Bwana, Simba Day matokeo mnapata goli 1-0 mkiwa mmefungwa. Kwako unatafsiri vipi matokeo haya kwenye siku yenu muhimu kuelekea msimu unaofuata?
Na siku zote ukishaona sisi tunatoa sare au tunafungwa, Simba anakuwa bingwa.
Ah bwana mchungaji.
Fuatilia sana mechi ambazo sisi tumefungwa siku zote ndio tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kumbuka tarehe 12 tuna game ngumu. Game ambayo inahitaji ushindi. Ni game ambayo inakupa matokeo kwamba unakoelekea unaelekea wapi. Kwa hiyo leo huwezi ukaachia kucha zote alafu mechi hiyo ukaja ukapoteza.
Mechi mlikuwa mnasomwa na watani zenu.
Ya hii ni kinga hii. Hata kesho Yanga utamwona hawezi kuachia mpira wote.
Ah bwana mchungaji.
Hawezi. Ukiachia zote umekwenda na maji. Hii ni kinga kubwa sana.
Kwa hiyo wana Simba wasipagawe na matokeo haya.
Sasa mkiona mtu ambaye anapagawa na matokeo hajui mbinu. Hizi ni mbinu. Yanga ataingia kwenye mtego kwamba timu yetu ya kawaida hakuja siku anakufa.
Lakini mchungaji, wengine wanatamani kuona kwenye sherehe kama hizo wanapata matokeo, wanaenda nyumbani wakiwa na furaha.
Ni kweli watu watamani vitu kama hivi, lakini unaweza kutumia mbinu zaidi. Kwamba leo chukui lolote. Lakini leo ukifungwa hakuna chochote unachobeba. Lakini leo ukishinda hapo kesho kutwa ukaja ukafungwa inakuwa isaidii chochote. Kwa hiyo ni kutumia akili tu kwamba leo tulistahili iwe hivi ili tuweze kupata ushindi. Kesho mechi ya Yanga.
Watu walikuwa wanatamani kuiona timu yao, leo wameiona kupitia Simba Day. Kwako wewe, jicho lako, nini ambacho umekiona mchungaji kwenye kikosi hiki kipya ambacho wachezaji wamesajiliwa msimu huu na pengine wale waliokuwepo msimu uliopita?
Mimi nilichoona leo, ukimwangalia kocha wa Simba ni mtu wa mbinu. Leo kaficha mbinu. Sasa kuna mtu anajimaliza timu mbovu. Yaani kaiona siku hii, hapo anamaliza kabisa, anakuambia timu mbovu. Anakuambia hii hatuwezi kuchukua lolote. Yaani kashaiona tu hivyo. Na kuna timu unaweza kaiona ikakliki mapema ukaona kama iko vizuri, mwisho wa siku ukaja ukapotea moja kwa moja.
Sasa matokeo pengine ya kesho, mechi ya kirafiki ya mtani wako, yanaweza akatia pressure na Simba endapo akishinda.
Kesho anaweza akashinda na kesho kutwa akaja akafungwa. Na kesho anaweza akafungwa na kesho kutwa akashinda. Mpira una mambo ya ajabu. So unaona 1-2 ya dakika za mwisho. Wamepiga 1-2 1-2, goli limepatikana.
Sasa neno lolote kwa wana Simba, nini ambacho nawaambia mchungaji ikiwa anaondoka nyumbani wengine wameinamisha vichwa chini?
Leo ilikuwa siku ya sikukuu. Sikukuu yetu, hata leo tumeona wachezaji wetu tumetimiza miaka 90. Umeona bana? Ambayo miaka 90 timu nyingi sana zimeshindwa kufika miaka 90. Lakini sisi tumefika miaka 90. Kuna Sigara, kuna Moro United, kuna nani Pan Africa, so kuna Cosmo, timu nyingi, lakini sisi tumefika miaka 90. Ni jambo zuri sana kwa kufika miaka 90 tukiwa kama timu ambayo ni imara na ina washabiki wengi Afrika ya.
Mimi nikushukuru sana bwana mchungaji.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.